Mimi ni mbunge wa jimbo la Kivu ya Kusini, mchaguliwa wa tarafa la Fizi, baada ya kuwa kiongozi wa sekta hii ya Tanganyika muda wa miaka 15 hivi na miezi 7 kama chef wa secteur na miezi 8, miaka 8 tafadhali, ya chef de poste hapa Mboko. Ndio. Naitwa kwa jina la Mlondani Mwimi wa John.
Kiongozi, raia wamekwenda kushuhudia uwepo wako kwenye mazishi ya Mwami Simbi Charles. Neno lolote kuhusiana na kifo cha Mwami?
Kwanza nimewajibika kama sio tu kama mbunge, lakini kama ndugu wa kikabila na kiukoo, na pia kama vile mbunge mchaguliwa wa eneo hili niliwajibika kuja. Na ukiniuliza mimi nimejisikiaje kufuatana na hilo, ni huzuni kama vile wengine wamehuzunika kuona mwami ameuawa kikatili hivyo, na waaskari ambao wanashurutika wana wajibu wa kumlindia usalama. Ni jambo la kusikitisha sana.
Naam, wewe ni mmoja wapo wa viongozi ambao waliwahi kuendesha sekta ya Tanganyika. Kuhusiana na malalamiko ya raia jana wakidai kwamba askari jeshi wa eneo hili waondolewe ili kuletwa askari wengine, wewe kama vile mchaguliwa wa Fizi ulipokea vipi swala la malalamiko ya raia wa Fizi?
Wewe mwenyewe umekwisha kusema kwamba ndio malalamiko ya raia wa Fizi. Na mimi ni nani? Mimi ndo mwakilishi wa hiyo hiyo raia ya Fizi. Yaani tuna malalamiko mamoja ambayo tunafikisha kwenye serikali. Raia wanapolalamika vijijini mwao, sisi pia tunayaelekeza yale malalamiko kwenye ngazi husika. Ina maana kwamba kuna ngazi tendaji na ngazi za ubunge. Sisi ni wabunge, sio ngazi tendaji. Tunatoa maoni mbalimbali ya raia, utofauti mbalimbali uliopo tunaupelekea serikali. Hiyo ni kwamba ni mauaji, na mauaji ni kosa kubwa ambalo linahukumiwa na serikali yetu ya Kongo. Kwa hiyo tumetetelea sisi kwamba waliotenda hivyo vitendo wapate kuhukumiwa kadri ya gisi sheria inavyo enenda.
Kiongozi, neno lako la mwisho kwa raia wa tarafa la Fizi baada ya government mpya kupangwa ya jimbo, raia watategemea nini katika maendeleo ya muhula huu ambao nyinyi mmekwenda kuchaguliwa kwa mara nyingine?
Tegemeo la raia ni lile ambalo wanawajibika kutegemea kwenye serikali. Sio kwamba wanategemea na ndio gisi vitatendeka. Ni kuwa na subira, kuangalia serikali imepangwa ni punde hizi siku mbili. Kwanza hawajapanga hata watumishi mbalimbali katika ofisi zao. Hatuwezi anza kulalama hiki wala kile ambacho hakikufanyika pindi serikali yenyewe ndio kupangwa sasa. Sisi wenyewe tumechaguliwa, tumekuwa na miezi karibia 6 ndo tumekuwa tumetumikia kazi, na tusingelitumika kazi labda kusingekuwa na serikali, sababu ilikuwa sisi ndo tuchague magavana, tuchague waseneta, na hiyo ni makazi tuliyoifanya pamoja na kuunda muongozo wa ubunge utakaotuongoza katika muhula huu wa miaka 5. Pamoja na hiyo kuna mambo mengineyo ambayo tumekwenda kutimiza kwetu sisi ambayo inaambatana na kazi zetu za ubunge. Sasa hizo kazi za idara tendaji ambalo ndo gavana na serikali yake, tulipe muda ili tusubiri. Tunajua ya kwamba sisi wenyewe tutachukua majukumu ya kufika hivi, tutaingia hapa punde kwenye likizo, na ili likizo tutakwenda kuogota ogota matakwa ya raia na tunaipeleka ile matakwa kwenye serikali ya jimbo yetu, ambayo serikali ya jimbo inatakiwa kufanya na mambo ambayo serikali ya kitaifa inapaswa kufanya. Kama hivyo barabara ya nambari 5 hii inapotoka Bukavu hadi Kalemi ndo barabara nambari 5, hiyo ni wajibu wa serikali.
Na hapo punde tu tulipokea waziri mkuu hapa Bukavu na akatuhakikishia ya kwamba kazi zimo mbioni kutumikiwa. Mimi mwenyewe kwa macho nimeona jinsi wameanza, ijapo wako polepole sana. Wameanza sehemu za Nyantende kukarabati barabara, kuitia gudro, na hivi wanaendelea. Wataendelea mpaka watafika huko. Hatujui ni siku gani, hatuwezi tukaseme sisi wabunge kwamba siku fulani ndo watafika, lakini wao wenye chumba cha utendaji wanajua ni mpango ni upi. Sisi tunaona kwa macho na tunatetelea ile kazi kwenda polepole, tunatetelea, tunasema kwamba kazi inakwenda polepole, inabidi waharakishe kwa sababu kuna matatizo ya usafiri. Watu wa Kongo kupita mara kwa mara njia ya Rwanda inakuwa ni matatizo kwetu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo kazi itatendeka. Pia kuna makazi ya umeme inayotarajiwa kufanywa pale, hata kwamba labda haitafika huku kwetu siku hizi mbili, lakini tunatetelea, tunajipiga piga ili tuhakikishe kwamba wanaweza wakatusikilize na wanaweza tufanyie hata na sisi angalau na vinginevyo.
Kiongozi, tunakushukuru.
Mimi ndo nawashukuru zaidi.
Asante sana.